Leo nataka niguse mimi in short. Ukisoma Mathayo 26:1, Yesu anawauliza wanafunzi wake, mnajua ya kwamba baada ya siku mbili itakuwa Pasaka? Wewe fungua hiyo Biblia, Biblia zote zinasema maneno haya. Pasaka ipo, Yesu yupo. Sasa hivi anasema Pasaka ni kufa Yesu. Sasa wakati Yesu anazungumza Pasaka, alikuwa anakula hitima yake eh? Wanaita wazungu Passover, manake kuvuka. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa siku ya Ijumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyati salati min yaumil jumaa. Ijumaa imetajwa katika Qur'ani, hakuna kitabu kilichotaja Ijumaa isipokuwa Qur'ani peke yake. Sura ya 69, Mwenyezi Mungu, Suratul Jumaa. Ndio maana vidume wameibeba leo yote, wamesema ya kwao Ijumaa Kuu yote leo wametupola. Leo sisi tuko Ninawi hapa leo, hatuna kitu. Ijumaa yote wamechukua wao. Ijumaa Kuu hamna kula nyama wala nini, hakuna. Pasaka. Pasaka maana yake nini? Nyinyi mnajua maana Pasaka? Wazungu wanasema Passover, maana yake kuvuka, ni kuwatoa wana wa Israeli Misri kurudi Kanani. Na Yesu anazaliwa kaikuta hii, vidume wakatumbukiza, kafa Yesu, kusulubiwa Yesu msalabani. Wana maneno hawa wana balaa kweli hawa, haki ya Mungu tena. Hakuna kitabu chochote kinachosema Pasaka ni kufa mtu, hakuna. Alafu sisi Waislamu, wallahi sisi Waislamu, Muislamu yoyote ambaye haamini kama Nabii Isa ni mtakatifu, yeye huyo si Muislamu, si Muislamu kabisa. Na ndio maana sisi tunakataa, Qur'ani inakataa. Sura ya 59, Mwenyezi Mungu anasema wa qaulihim, kwa kusema kwao, inna, hakika yao, katalna, tumemuua Isa bin Maryama, mtume wa Mungu Isa bin Maryam, Jesus of Nazareth. Allah anasema wama kataluhu, Allah anasema hawakumuua, wama salabuhu, wala hawakumsulubisha. Mwenyezi Mungu anasema alimnyenyua kwake. Hizi ndio habari zilizopo katika vitabu vyote vyote. Haya maneno ndiyo yanasemwa, na leo hakuna kitabu chochote duniani kinachowakataza leo Ijumaa watu wasile nyama, hakuna. Ujanja ujanja tu, ujanja ujanja tu. Na siku hii sisi Waislamu kwetu ilikuwa ni siku ambayo ni Ashura, siku ya kufunga. Watu walikuwa wanafunga wengine. Wallahi wa billahi wa tallahi, ukiwa Muislamu, hasa nyie kina mama nyinyi na nyinyi kina baba nyinyi, tunawaambia mswali hapa alafu tunakimbiana nyinyi, tukiadhini hapa wengine mnatukimbia. Wallahi mna hasara kubwa mbele ya Allah. Na ndiyo maana ukiangalia katika taratibu za manabii wote duniani wote, Adam, Hudun, Salehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahaya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Mtume ndio amekuja kufunga. Mtume ndio amekuja kufunga. Muhammad is the messenger of Allah. Muhammad is a prophet of Allah. Anasema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 5:17, wimbo ulio bora aliusema Nabii Suleiman zamani kabisa. Alisemaje? Akasema hiko mami tadim vikulu ya Muhammadun sehedudu Hussein ya kusala. Hiyo yani mtume ametabiriwa zamani kabisa katika vitabu vya zamani. Mtume ambaye tunamfuata, mtume aliyeleta system moja duniani, mtume ambaye ameleta system moja duniani kwa mafundisho aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nataka nimalize ili Jafari aje aongee na nini. Kina mama, nisikilizeni vizuri, system ya Allah duniani. System ya Allah duniani ni kuzunguka kulia kwenda kushoto. Hii ndio system ya Allah. System ya Allah. Hata mbegu ya mwanaume inapoingia katika fuko la uzazi inazunguka kulia kwenda kushoto. Wewe angalia tu taratibu za Allah, hata jua linazunguka dunia kulia kwenda kushoto. Hiyo ndio system ya Allah. Hata chupa ya chai ukitaka kufungua lazima uifungue kulia kwenda kushoto. Hizo nati za magari yote kulia kwenda kushoto. Na trafiki wa nchi hii wakikwambia ukitaka salama kuvuka barabarani unaanza kulia unamalizia kushoto. Natoa salamu na kutoa salamu lazima unaanzia kulia. Assalamu alaikum warahmatullah. Unaanzia kulia unamalizia kushoto. Na Maka watu wanaezungumza Kaaba, wanaezunguka Kaaba ni kulia kwenda kushoto. Hii ndio system ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lazima tujiulize, kama Adamu na Hawa ni mmoja, dini hizi nyingi zimetoka wapi? Adamu na Hawa ni mmoja. Jinsia ya mwanamke wa Kiislamu na jinsia ya mwanamke wa Kikristo ni moja. Jinsia ya mwanaume wa Kiislamu na jinsia ya mwanamume wa Kikristo ni moja. Jinsia zetu zinafanana. Huyu Mungu aliyetuumba sisi mmoja, tumepata wapi kuwa na madini ya duniani karibu 10,000? Tunapata wapi? Inawezekanaje siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameleta dini duniani nyingi, alafu wengine awapeleke motoni, wengine awapeleke peponi? Itakuwa kawaonea. Na Allah hana tabia ya kuwaonea. Ndio maana kidume kimoja kiliwahi kuniuliza swali. Nilikwenda Nairobi, niko kwenye comparative religion, kidume kimoja kikanionyesha, wewe Mazinge. Nikamwambia unasemaje? Allah wenu anaweza yote? Nikasema hawezi. Nikamwambia Allah hawezi yote. Sema kweli, nikamwambia hawezi. Watu Waislamu wengine wakasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nikarudia mara tatu nikasema hawezi. Akasema kwa nini? Nikasema ndio, Allah hawezi kuwa na mtoto. Allah hawezi kuwa na mtoto wa nini? Nakuuliza Allah anaweza kuwa na mke? Ndio hawezi. Sasa usiniangalie, wengine mlianza kushtuka hapa, hawezi. Mke wa nini? Yeye ana shida na mke? Allah ana shida na mke wa nini? Kwani yeye ana shida na starehe ya nini? Starehe katuumbia sisi. Tena starehe yenyewe sekunde mbili nyingi unakuwa chizi mwenda wazimu. Utaitwa majini 40, maana kuna watu wengine wakipelekwa basi dakika 5 yeye ya nini kwanza hiyo? Hiyo kakupa wewe, kakupa na mimi, ili uweze kukumbuka fadhila zake Allah. Hiyo kakupa ili ukumbuke. Ndio akatuletea kina mama kama hao. Mashaallah. Mwenyezi Mungu anasema nikuleteni wanawake mpate utulivu. Hawa wana utulivu hao. Lakini hawa nao ni wakorofi. Anaweza akakukosea wewe na wewe ukamuomba radhi na wewe ukalia. Hawa ndio maana akaitwa Hawa. Nataka kumalizia kisa kimoja. Kuna mama mmoja alimpenda muuza kahawa. Huyu mama aliolewa na jamaa mmoja tajiri sana, akamjengea ghorofa, akaambia ni haramu mwanamke kwenda sokoni. Mwanamke kwenda sokoni kwanza ni haramu, utakiwi uende sokoni. Sokoni anaenda mwanaume. Akaambia sitaki mke wangu. Akawa anaenda kila siku anamletea vitu, mama anapika. Siku moja amepita muuza kahawa, yule mama akampenda yule bwana, mpiga kwa ajili ya vikombe. Hasa nikisikia vikombe vyako unavyoviuliza njenjene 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 njenjene, roho yangu mimi inakufa. Akaambia wewe sio mke wa mtu, ajua sio kazi yako. Mzee akapewa taarifa, akawa anamfungia siku hiyo kasahau funguo, amepita yule jamaa na vikombe wangelenge, yeye akamtupia funguo, akamwambia nenda kachonge. Akachonga, akawa yule jamaa akamrudishia. Mama akawa anatoka, jamani ana funguo, yeye anatoka.
Sasa ilipofika mtaani, taarifa zikaenea. Mzee akaambiwa, wewe mzee, sikiliza, una taarifa? Akaambiwa sina. Mkeo anatembea na fulani. Sio anatembea naye ameshikana. Mnielewe vizuri, maana kuna watoto hapa. Akasema siamini, mke wangu kila siku namfungalia shauri yako. Basi mzee kaondoka, akamwita mke wangu, akamwambia, mke wangu una taarifa? Kuna kadha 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 kadha. Kweli sasa pale mjini kuna jiwe, lazima mwende mkaape. Akasema mume wangu niko tayari kwenda kuapa. Haya maneno ni ya fitna. Hii ni fitna. Nataka kuharibiwa ndoa mume wangu. Akajifanya kulialia. Mume akasema basi tutakwenda kuapa sisi baada ya siku mbili. Mama akajiuguza. Sikiliza nyewe wazee, sikilizeni hawa. Sikilizeni hawa wana mambo hawa. Akaugua sana. Siku mbili zikapita, mume akawa anasema sasa mke wangu nataka twende hospitali. Akasema sikiliza, mimi siwezi kwenda hospitali mpaka utafutie mtu mwenye kukodisha punda, ndio nitakwenda hospitali, hivi hivi siwezi. Wakati ameondoka, alipopita yule bwana anauza kahawa akamwambia, sikiliza, taarifa zimevuja, katafute punda, jifanye unakodisha haraka iwezekanavyo kabla mzee hajajua. Siku hiyo anapita na punda wake, mara mzee kamuona, akamwambia nataka nikamchukue mke wangu mpeleke hospitali. Akasema niko tayari. Lakini baada ya hapo akitoka hospitali wakaape. Amekwenda pale, mama kateremshwa, kawekwa kwenye punda. Sasa safari inaenda, kwanza lazima aende hospitali. Mama akasema hapa lazima nifanye mambo yajulikane. Yule mama kirikiri akaanguka, ajifunua nguo tu, kaanguka chini, vyote vitu vyote viko nje ti. Akamwambia mume wangu nishapona, nataka twende tukaape. Naambia niko tayari man, yani nishapona kabisa, twende tukaape. Akafika kwenye jiwe, ambia hapa. Akasema wallahi wa billah, hakuna mtu yoyote aliona uchi wangu isipokuwa mume wangu na anayekodisha punda. Wanafanya mabalaa. Ambia rudia, rudia, rudia. Akasema wallahi wa billahi wa taala, hakuna mtu yoyote isipokuwa hao wawili tu, mume wangu na mkodishaji punda. Basi mume akasema kweli, hujafanya lolote kweli. Sasa mawazo yake yule mume akawa sasa pale kaanguka uchi, basi pale si wamemuona wawili, akaambia basi mume wangu, mke wangu nimekusamehe kweli, dunia hii na fitna, na kuanzia leo nimekusamehe. Inna lillahi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wanawake wana vitimbwi, wana vituko. Hawa wana vituko, wanaweza kalea mtoto hawa ukajua wako, kumbe sio hawa. Ukasomesha wewe mpaka sekondari, hii kuchekua chekua hii, huyu mtoto wa nani? Muache. Utakuja kukuta mtoto umemsomesha, kumbe mtoto wa jirani yako. Hawa ndio wanajua kina mama, kweli au sio kweli? Umewasikia eh? Nyie kina baba umewasikia hao? Ndio maana Mtume akasema hawa wana vitimbi. Lakini nataka nikwambieni, wallahi wa billahi, haijashuka hadithi Mtume amesema amewaona wanaume wengi motoni, isipokuwa imeshuka hadithi Mtume anasema amewaona wanawake wengi katika moto wa Jahannam. Na Mtume akarudi akasema, basi nakuombeni kina mama, fanyeni toba, fanyeni istighfari, ombeni msamaha. We mmeo anarudi, unashindwa kumpokea mume wako, unashindwa kumpokea mume wako. Eti kuna watoto wengine, watoto zenu hata kuswali hawaswali, madrasa hawasomi, na nyie mnawaangalia. Njoo kwangu, utashika adabu, hakuna kula. Yaani mimi kiama nikakae naulizwa, ehe, Ustaz Mazinge na hawa watoto mbona hawakuswali? Mimi muda huo wa kujibu maswali ndani, kwanza nakufukuza kwangu ukae. Nikuzae mwenyewe alafu ulete ukorofi. Hapa huyu anajua mkongo hapa. Hapa uswali kula hamna. Ndio. Tunaanza kubembelezana, he mama, he. Basi he, kula mama swali, he. Kuswali lazima. Anawajua mkongo. Hao wote wanawajua hawa watoto wangu wote. Kwangu hamna taarabu. Ukipiga taarabu unachezea bakora. Ndio nilivyojiwekea.
Kwangu huwezi kukuta TV inapiga muziki hata. Mimi siwezi kuwa siku ya kiyama. Kwanza mimi nina yangu au vipi? Mimi nina yangu mwenyewe kwa Allah, alafu nianze kukujibia na wewe mke wangu. Unajua mke wangu kuswali sijui ni nishacha mke mimi. Nimemwambia bwana swali, akasema leo muda si swali utamsamehe, siku ya kiyama uulizi wewe. Nikamwambia kweli. Uongo Jafari? Ndio. Kaondoka kwao. Kuswali hakuna kitu muhimu kina mama kama kuswali. Wallahi wa billah. Yaani ukiacha kuswali wewe ni kafiri, unakifa motoni. Unakwenda motoni. Na ndio maana mnaona sisi tunafanya mikutano kama hii kukumbushana.